Tunaanza wa amma taiqu, na ama mtu wa pili yule mwenye kuitaka ndoa, lakinahu ajizun an muanin nikahi, lakini ikawa bwana huyo ni mwenye kushindwa katika vile vinavyotakikana kwenye ndoa ambavyo tulivitaja, imma kuwa mwanamume sawa sawa, mambo yako vizuri, mahari, mahala pa kumweka huyo mwanamke. Yule wa kwanza anayaweza, na tukataja hukumu yake kwamba ni sunna yeye kuoa. Lakini kuna huyu ambaye ndoa anaitaka, lakinahu ajizun an muani nikahi, ni mwenye kuzishindwa gharama ama yale yanayotakikana kwenye ndoa. Yapi hayo? Mithlu nika, mithlu sadaqi au mithlu sadaqu, mithlu sadaqi au mithlu as-sadaqu. Mfano katika hizo muani nikah, mahari, as-sadaqu nini? Manake sadaku ni mufradi na jamaa yake ni swaduqat. Swaduqati sio swadaka. Wa atu nisaa swaduqatihinna nihla, mahari. Mfano anashindwa mahari, hana mahari. Sharwambo, kopi una? Kwani una matatizo gani nyie? Zipo wapi? Wa ghairu, kama ulisoma aswadaku, wa ghairi, kama ulisoma aswadaki, mahari na yale mengineyo. Bwana huyu ambaye ndoa anaitaka lakini uwezo wa kuivaa ndoa hana, Al-Imamu Al-Hisni anasema fal aula fi haqqihi, kilicho bora upande wa mtu kama huyu, upande wake, fi haqihi, kwa upande wake kilicho bora, si upande wa yule wa kwanza, upande wa huyu ndoa anaitaka lakini mambo yenyewe hana, ni adamu zawaji, kutoa, huyawezi. Na ndiyo Qur'ani ilivyomwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, waliyastafifi alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli, wavumilie wale ambao hawajapata yanayotakikana kwenye ndoa, wavumilie mpaka lini? Mpaka pale Allah atakapowafungulia fadhila zake. Huyu bora asubiri kidogo. Wa yaksiru shahwatahu, naita nini katika balagha hiyo? Khabariyatul lafdhi inshaiyatul maana, kwa maana wal yaksir wa yaksiru shahwatahu ni Habari kwa maana ya insha ala taqdiri lamil amri wal yaksir, na ayavunjevunje matamanio yake bisaumi, ai bikathrati saum, matamanio yake ayavunjevunje kwa kufunga sana. Bisaumi, bikathrati saumi. Yesi anataka ndoa lakini mambo hana fedha na hivi na hivi, anakaa kwa shemeji yake, au ndio hivyo, mahala kakosa, analala msikitini. Sija akamwacha mke kwao, akawa anamwambia uje msikitini wakutane chooni. Avumilie, apambane. Lakini kipindi hiki wakati anajipanga inakuwaje? Hamu zake, matamanio yake ayavunjevunje kwa kufunga sana. Lilkhabari, Lilkhabari, kwa mujibu wa ile hadithi. Lilkhabari, kwa mujibu wa hadithi ile tuliisoma pale juu ya mashara shababi man istataa minkumul baata falyatazawaj. Lilkhabari, kwa mujibu wa hadithi ile, anayeyaweza majukumu ya ndoa mara moja akaoe, lakini asiyeweza afunge, si ndio hivi? Basi ndio maana akasema lilkhabari, sio kwa ajili ya kupata habari, kwa mujibu wa hadithi ile. Alkhabaru huna bimaana maza alhadith. Akasema fa in lam tankasir bihi, basi endapo kama matamanio yake hayakuvunjika, hayakupoa, bihi, kwa kutumia funga, yani ukifunga matamanio ndio yanazidi kuparara. Fa in lam tankasir bihi, kama matamanio yake hayakupoa kwa kufunga, fala yaksiruha bilkafuri wa nahwi, Basi matamanio hayo hakuna kitakachoweza kuyavunja. Sio kafuri wanaosema watu kafur, unaichanganya kwenye maji ya kunywa, ambako leo wengi wanatumia mafuta ya taa kutia kwenye vyakula, si ndio? Sasa na kafur wanasema ile unaivunja vunja. Kafuri ndio nini nyemeshe? Asemeni basi, nantia aibu. Anarekodi, inaonekana darasa zima hawajui kafuri. Fiki yote mliosoma mnauchuna. Kafuri ni nini? Si mnaosha maiti nyie? Mtoto wa kiume achangamka basi. Hamnaona walimu zenu wamekuongopeni. Wanasema ile ukiitia kwenye maji ukinywa kinywa inavunja hamu. Ukijiona we umezidi wazidiwa, basi penda kutia tia kwenye maji, kwenye juisi juisi, kwenye yani kwenye vile vitu vyenye asili ya vimiminika, kwenye mchuzi unatia tia mule, basi ukipiga ile inapoa hali. Na mfano wake ndio wanasema mafuta ya taa. Ndio maana mabwenini huko vyakula vinatiwa mafuta ya taa, vinapunguza makali. Ukiwa na bahati mbaya ndo unaanguka kabisa, unakuwa gojo. Naeleweka sijui eh? Anasema kama funga haitavunja matamanio yako, unafunga sana lakini ndio kwanza hali inapalala. Anasema kwa yule ambaye hali yake ipo hivyo, fala yaksiruha bilkafuri, hawezi tena kuyavunja matamanio yake mtu huyu. Fala yaksiruha, hawezi kuyavunja matamanio yake bwana huyu, bilkafuri, kwa kutumia karafuu maiti wa nahwi, ama kitu kingine chochote kinachotajwa na wahenga kinapunguza hilo. Kwa hiyo njia iliyo bora ni ile aliyoitaja nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufunga.
Hapa sasa anaingia mimbabi dharura, kwa sababu wanasema hukumu zimegawanyika. Tumesema kuna alhukmu bil asli, kuna hukumu kwa kuzingatia asili ya kitu hicho. Sasa kuoa kwa yule ambaye anaihitaji ndoa na vigezo anavyo, naeleweka, huyu kwake kuoa ni sunna, anaihitaji na vigezo anavyo. Kuoa mtu huyu kwake ni sunna, na hiyo ndiyo asili aliyoitaja kule al-Imamu Abu Shujaa katika matni. Naeleweka sijui? Lakini yule ambaye ndoa anaitaka lakini kuyaingia majukumu hawezi, tutamwangalia ni yupi. Kama itakuwa sababu yake ni zile gharama na kadhalika, hukumu yake itakuwa makruhun, imebadilika. Na hiyo ndio tunaita alhukmu ala sababi, au mnaita alhukmu sababi. Naeleweka? Lakini inawezekana kuna mtu watatu hapa, ndoa anaitaka na muan vitakikanavyo anavyo, kasoro kimoja, annahu inninun, annahu min inninun, kwamba mtu mwenyewe kwa bahati mbaya ni ncha ya kanga. Huyu atakuwa na sura mbili. Huyo mwanamke kama ataridhika kwa istimtaa nyingine anatosheka, huyu naye kwake ndoa itakuwa ni makruhu, sio sunna na sio haramu, anaweza akaoa ininu. Naeleweka eh? Kwa yeye ataishia kwa mkewe tu, mambo vipi, habari za asubuhi, upo mke wangu, I love you, hiyo hiyo tu. Lakini kama mke hatoweza kuvumilia kiasi ikapelekea atamani kutoka nje ya ndoa, itahama hukumu, itakuwa ni haramu, kwa sababu la dharara wala dhirara. Huyu anateseka, ile kuguswa na nini haimtoshi, yeye anataka kabisa, wa akhiru da'wahu. Sijui umenielewa eh? Na wapo wanamume inawezekana akatamani azungumze na mkewe siku hiyo, lakini walipokuwa wanaanza mukaddima, wapo kwenye mukaddima kabla amma ba'du, mwanamume hadisi yake imeisha, akasema na hadisi yangu imeishia hapa. Au hapo ukiona uelewe hayakuhusu, weka mbali na watoto. Lakini mwingine unaweza ukapita mukaddima wa kifundi mrefu kabisa, mukaddima kurasa 3, sawa, mukaddima mzuri, lakini hapa cha kufanya tu nini tu. Wanaume hao pia wapo eh? Mukaddima uje utakavokuja. Nyinyi mnanielewa? Lakini sasa yule bwana Gojo, ikiwa mke aliyempata hawezi kuvumilia kwa hizo tu mpaka anini, kwa upande wake fi haqihi haramun, kwa mke huyo amwache akatafute mtu wa kunini. Ndio maana tunasema huyu ambaye sasa ndoa anaitaka lakini gharama za ndoa haziwezi, yuko vizuri tu, tatizo ni gharama.
Huyu anaambiwa ni makuruhu kuoa, bali anachotakiwa aache kuoa. Kuna wakati ndio wanasheria wana lugha zake, wana lugha zao wanasheria, ndio maeneo kama haya. Kuna wakati inakuwa ukisikia tarku sunnati sunnatun, ni maeneo kama haya, lugha za wanasheria. Tarku sunnati sunnatun, kuna wakati kuacha sunna ndiyo sunna yenyewe, mojawapo ndio kama haya. Kuoa ni sunna muakada, ndivyo sivyo? Lakini sasa we kwa bahati mbaya waitaka ndoa, lakini hujiwezi, gharama huziwezi. Kwa hiyo we sunna yako ni kuacha sunna hiyo, kutooa kwako ndio kuna kuwa sunna. Sasa tarku sunnati sunnatun. Lakini ikiwa ndoa unaitaka na umepungukiwa, ina maana katika yale majukumu huyawezi, lakini una hali ngumu kweli kweli, usipooa lolote linatokea. Si mmenielewa? Wewe utaoa hivyo hivyo, hata kama kula yako ya mashaka, utaenda kujua huko huko, tukatafutie mbele huko. Ndio akasemaje, bali yatazawaj, bali mtu huyo itamlazimu afanye nini? Na ndiyo baadhi, kuna kitu tunaita katika sheria, wanaita wanasheria, kuna ikhtilafu almadhahib na kuna ikhtilafu alashabi fi hikayati almadhhab. Tunaposoma sheria, tunapolitaja neno ikhtilafu, tujue ikhtilafu zimegawanyika sehemu ngapi? Kuna ikhtilafu almadhahib ya kwanza, wanavyuoni wa madhehebu tofauti wanatofautiana na madhehebu nyingine, hiyo inaitwa ikhtilafu almadhahib. Na kuna ikhtilafu ya pili ambayo muda wenyewe sio mtamu, taenda kuieleza mbele. Kuna kitu wanakiita ikhtilafu al-ashabi fi hikayati al-madhhabi, yani wanavyuoni wa madhehebu fulani wao wenyewe wanatofautiana katika kueleza kauli rajih ya madhhabu husika. Na ndiyo maana tunasema katika hadithi kuna watu tunawaita ash-shaykhani, rawahu ash-shaykhani kwenye hadithi, sio ambao ni nani na nani? Bukhari na Muslim. Tukasema na katika sheria pia kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i, kwenye madhhabu ya Abu Hanifa Nu'man, kuna wanaoitwa ash-shaykhani. Shaykhani katika madhhabu ya Imamu Shafi'i, ukisikia qalahu shaykhani, sio Bukhari na Muslim. Ni nani na nani? Imamu Nawawi na Abul Qasim Rafi'i. Hao ndo wanaitwa shaykhani katika madhhabu ya Imamu Shafi'i. Lakini wao wenyewe hufika wakati hao ndio shaykhani tegemezi katika masala ya sheria kwenye madhhabu ya Imamu Shafi'i, kuna mahala wametofautiana. Na ndiyo maana katika Al-Muharrar maelezo aliyoeleza Imamu Rafi'i, kitabu hiki kimefanyiwa ufupilizo na Imamu Nawawi. Ufupi wa Al-Muharrar ni Minhaju Talibin ya Imamu Nawawi, ule ni ufupi mno wa Al-Muharrar. Yote ni fiqh katika madhhabu ya Imamu Shafi, lakini kuna masala aliyoyataja kule katika Aslul Kitabi Al-Muharrar Imamu Rafi, Imamu Nawawi kayakataa, na wote wawili ni katika madhhabu Shafi. Na wengine nao wakavutana. Ikitokea wamevutana, kauli ya Imamu Rafi inatofautiana na kauli ya Imamu Nawawi, ambao wote ni katika wafuasi wa Imamu Ash-Shafi. Tunashika kauli ya nani? Wanasema walio wengi wanasema inashikwa kauli ya Imamu Nawawi, na wapo wachache wanasema ya Imamu Rafi. Hii si mnanielewa? Hii masala ya khilafu. Lakini siku hizi sasa ugomvi. Kwa mfano, kuna ndoa tunaita nikahul muhallil.
Ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza ni haramu. Yani wewe umeacha mkeo talaka tatu, tutafika huko, hapa ninagusa, tunakutia midadi. Talaka tatu zimekwisha, lakini bahati mbaya ukajisuta, bado unamtaka mkeo. Si mnanielewa? Ukaamua kumtuma Gaddafi akaoe, lakini huko usijikonje tena, wiki tu uache. Wanavyuoni wamekubaliana ndoa hii ni haramu. Ikhtilafu ipo wapi? Je, ikitokea mtu kafunga ndoa ipo hamna? Si naeleweka? Katika madhhabu ya Shafii ndoa ipo. Kwenye madhhabu ya Shafii nikahul muhallil, mtu akifunga ndoa lakini anapata dhambi.
Hata asipomwacha.
Yani ile unamuoa lengo baadaye umuache ili arudi kwa mume wa kwanza aoe tena. Hii ndio inaitwa nikahul muhallil, ni haramu. Lakini je, mtu kama atafanya hivyo ndoa ipo hamna? Katika madhhabu ya Shafi ndoa ipo, na akimwacha eda ikiisha, yule bwana wa kwanza aliyemtaka aliyemtuma huyu akioa fresh, lakini dhambi zitakuwa ziko pale pale, ulichofanya ni cha haramu kwa ikhtilafu ya ile kanuni. Annahyu yaktadhi fasada almanhiyi anhu, na wengine nasema annahyu la yaktadhi fasada almanhiyi anhu, kwa sababu kuna kitu wanaita infikakul jiha kwenye sharia, yani kila kimoja kinajitegemea, kila kimoja. La yamna'u alharamu alhalala. Si mji tutakuwa mnanielewa nye? Sasa fiki sio kata kugombana na watu kwa umda, bado mapema sana. Haramu kutawadha maji ya wizi. Je, ukitawadha udhu upo? Kwenye madhhabu ya Shafi udhu upo na dhambi zako ziko pale pale, kwa sababu katika sharti na nguzo za kutawadha hakuna na maji yasiwe ya wizi. Kwa hiyo manake masharti na nguzo zikitimia udhu upo, lakini haramu iko pale pale, kwa sababu kuna infikakul jiha, vitu viwili vimepasuka, kila kimoja kinajitegemea. Pagumu kumwambia mtu akakuelewa, atakwambia katika Shafi hakuna. Wewe hujaelewa, hadithi ipo, Mtume kakataza nikahul muhall na mambo hayo, lakini tatizo ni infikakul jiha. Dhahiria wamesema kwamba haramu na ndoa hakuna, kwa sababu annahyu yaktadhi fasada almanhiyi anhu. Kaa darasani, twende ukome, tunatiana midadi, tukifika tuishi sana. Nataka niwaambie vijana wenzangu na wale wadogo wanangu, someni kweli. Siku hizi wanakuja watu wana nguvu kweli kweli. Hao wanachotegemea nguvu zao, sio maarifa yao. Wana nguvu kwenye kusema na hawategemei maarifa. Wao wanategemea nini? Nguvu walizonazo, na wanaamini kuijua dalili ndio ushaji wa kaifia talistimbati. Wao wanaamini hivyo. Twende, mimi nipo hapa. Anasema huyu ataoa hivyo hivyo, falaalla Allaha yughni an yughniyahu min fadli. Tunatarajia laalla ni kama asa Laalla na asa ukifuata njia zikihusishwa kwa Allah, watu wa grama wanabadilisha maana, zinakuwa ni harfa at-tahqiqi. Asallahu an yaj'ala, pale inakuja kufasiriwa kwa tahqiqi kwa sababu imeingia kwa Allah. Hakika Mwenyezi Mungu wakisimama sawasawa, an yughniyahu min fadli, atamfungulia huyu ziada zake, atapata nafuu.
Kwa sababu anaoa kwa lengo la kujiziwia na nini? Na machafu, si ndio hivi? Kwa sababu kashazidiwa. Na hii ni moja katika yaliyotajwa kwamba ucha Mungu unamnyanyua mtu, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu. Sasa na yeye kazidiwa, asipooa atapora barabarani, ataenda pale kwa kipua ndani ndani. Kama upajui kwa kipua ndani ndani, msubiri Sheikh Kirobo hapa baadaye muuliza au Sheikh Kaisa watakuelekeza huwa inasomwa kasida gani huko ya Ajemi au Nahawandi, atakwambia. Na hii ndio inaitwa sasa, inaingia katika zile hukumu sita ambazo ni masadiru tashri'i sita ambazo ni mukhtalafun fiha. Tunasema mimbabi saddi dharia, tunaziba mwanya. Huyu asipooa huyu, ipo siku atakamata kuku. Hapa haraka tunaziwia hili, tunampa nini huyu? Ndoa. Adharbu thani, sura ya pili, tuna mtu ambaye ghairu taiqi ila nikahi. Kuna mtu ndoa haihitaji, ghairu taiqi ila nikahi, hana rosto na ndoa, hana haja nayo ndoa. Na asiye na haja na ndoa, walahu halatani, huyu anakuwa na sura mbili tofauti. Asiyetaka ndoa ana sura ngapi? Mbili. Alula ay as-suratu alula, alla yajida uhbata nikahi, aihitaji kwa maana hana uwezo wa kupata vinavyotakikana kwenye ndoa. Hii ndiyo sababu yake, kwa kaamua kutulia. Fahadha yukrahu lahu nikahu, huyu ni karaha kwake kuoa. Aihitaji ndoa kwa sababu hana uwezo wa kuyaingia yale majambo, lakini hana tabu, ana uwezo wa kutulia. Ana uwezo wa kufanyaje? Kutulia na kuvumilia. Huyu ndio karaha kwake. Lima fihi min altizami ma la yaqdiru ala alqiyami bihi min ghairi haja. Kwa nini tunamwambia asioe? Lima fihi, kwa kile ambacho kitakachopatikana ndani yake, minaltizami ma min ya bayani, kwa kule kuking'ang'ania kitu ambacho, minaltizami ma, kwa kule kuking'ang'ania kitu ambacho la yaqdiru ala alqiyami bihi, yeye hawezi kukisimamia ipasavyo. Anang'ang'ania lazima nioe, huku anajijua hawezi, sabora asioe. Min ghairi haja, anaking'ang'ania pasina sababu ya ulazima, pasina sababu ya nini? Ya msingi. Tofauti na yule tuliyomtaja, hana hivyo, lakini ndio kashazidiwa, kavumilia sana. Usione kwamba kila kijana aliyefikia miaka 25, 30, 40, 50 eti aliwahi kufanya mambo ya ovyo. Wapo ambao hawajawahi, wamevumilia, hajatoka akazini na wala hajawahi kuoa sabuni. Niambia mimi sijawahi kuzini, lakini ana watoto wengi kaua chooni. Wewe kama ndiyo babu, ukiingia msalani unasikia watoto wanaita babu, babu, natafuta wako wapi? Kumbe watoto wako washanyonga sana. Sasa waliojitunza, inafika wakati hajiwezi kabisa. Huyu sababu nyingine. Lakini ama huyu ndo maana akasema bora asioe, ni karaha kuoa, lima fihi, kwa sababu ya yale yanayopatikana ndani yake, minaltizami ma, kwa kule kuking'ang'ania kitu ambacho la yaqdiru ala alqiyami bih, hawezi kukisimamia ipasavyo, min ghairi haja, pasina sababu ya msingi. Wa fi qawlihi alayhi salatu wassalam, lakini angalia kile kinachopatikana ndani ya maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya mashara shabab, enyi kusanyiko la vijana. Hadithi tulioisoma juu, hadithi ile ukiisoma kule ndani ya hadithi kuna nini? Isharatun. Wa fi qawlihi alayhi salatu wassalamu, ya mashara shababi Isharatun ndio mubtada muakhari Wa fi qawli ni shibhu jumla fi mahalli rafi khabar muqaddam, hiyo shibhu jumla. Ndani ya hadithi hii kuna somo, kuna ishara ila mithli dhalika, kuna ishara ya mfano wa maelezo hayo pale mbele Mtume aliposema wa man lam yastati fa alayhi bisawm, ili ni ishara asiyeweza majukumu ya ndoa afanye nini? Atulie. Wakati mwingine mzazi, hapa kidogo nitasema neno wengine watashtuka, lakini ndio dini. Mzazi wa kijana anayo haki ya kumuuliza mwanawe, unataka kuoa, utaishi naye vipi? Ikiwa mzazi hajui shughuli yoyote ya nani, ya mwanawe, sababu dini ishaelekeza wanaotaka ndoa na kuangalia hali zao. Una haki hiyo. Na kama una uwezo sasa, wewe mzazi umuwezeshe, sio kumuozesha tu, umuwezeshe apate cha kufanya. Nageuza upande wa pili. Hadithi inayosema inawaambia akina Imamu Kaisar, akikujilia kijana anataka kuoa kwako, mzingatie kwa kukagua kona kuu ngapi vile, dini yake na tabia yake. Kujishughulisha kutafuta riziki ni sehemu katika tabia. Kuna watu wanadhani hilo halimo. Kuwa ana jambo la kupata walau 2,000, nayo ni katika nini? Tabia. Haya, unataka kuoa binti wangu, shughuli yako nini? Watu wanadhani tunadhalilishwa, kwa nini kaniuliza? Hakuna haja ya kuulizwa mshahara, unacho kashughuli kakufanya ili kuipata hadithi ya Mtume, lau annakum tawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayra. Mimi mwalimu wa madrasa pale tunapatapata, anao msingi huyo eh? Anayo msingi huyo, ile ada pale ndo anaanza nayo, atatafuta baraka ya Mwenyezi Mungu kwenye msingi huo. Sio huna kabisa, haiwezekani. Na kupaje binti yangu ili ukafanyeje? Dini haipo hivyo, imewagawa. Nakupa binti yangu, una shughuli yote wewe, inshallah Mungu ataleta, sikupi. Wa ila mimi sasa nayo haki kwa mapenzi yangu, kwa kuwa nimekupenda Gaddafi na una jambo lolote, basi chukua 200,000 kafungue genge. Huyu anakwenda kukaa na binti yako, ukimtelekeza maana yake umetelekeza na nani? Kuna watu wanadhani ni haramu. Ndio dini. Uwe nacho kitu fulani, mimi nina madarasa. Kwa hiyo hata wewe bwana nani una kilinge chako ndio kazi yako hiyo eh? Si unaagua. Kija mtu anapata Yasini 7, Liilafi 25, pata Fatiha na mwagiwa maji ya utosi, inshallah Mungu atanyosha eh? Sio Mtume kasema lainu haqqun. Mabwana, hasadi kijicho kipo kweli, acha udarueshi. Walau kana shay'un yasbiqu alqadara la sabaqathu alain, laiti kungekuwa kitu kinaweza kutangulia mpango wa Mungu, basi husuda ingeweza kufanya hivyo, lakini ndo hamna tu. Wa idha stughsiltum faghsilu, mwalimu Abu ndo Mtume aliposema wa idha stughsiltum faghsilu, mkiambiwa njooni mzinguliwe msigome, nendeni mkaoshwe, jicho vipo. Achana na hiyo mada.
Tafuta watu mahala pa kuradi siku hizi. Alafu Mungu amejalia anayekuja kuradi yeye mwenyewe ajui anafanya nini. Ana nguvu. Maana ukisikiliza masala ya kisheria mtu anapiga kelele kihadithi. Shekhe, masala ya sheria haya, kanuni ya sheria, mtu akileta hoja kisheria, kanuni kwanza vunja hoja ile. Ile hoja sio sawa kwa kigezo 1, 2, 3. Ukishaivunja na wewe lete hoja na usahihi. Sasa hii ndio sahihi kwa kigezo moja, sio kupiga kelele tu, sio hivyo, hakuna huo ubishi. Na ndiyo maana kuna watu wanataka kufanya mdahalo lakini kanuni za mdahalo hawaziwezi. Kanuni ya mdahalo, mtu akileta hoja, vunja kwanza hoja yake sio sahihi, 1, 2, 3. Ukishavunja lete yako, sio unabisha tu, hakuna kaongopa, anapotosha watu. Ndio anapotoshaje? Sema basi, unambwela mbwela tu. Sheria hii. Allah tuongoze sote. Kwa hiyo hadithi yenyewe Bwana Mtume imewataka wale ambao wanaitaka ndoa, lakini kwa bahati mbaya vinavyohitajika kwenye ndoa bado kwao havijakaa sawa. Lakini pili, wana uwezo kidogo wa kujisogeza, kuvumilia. Hawa tunawaambia kuoa kwao ni karaha, wasubiri, wajipange kidogo. Ndio Uislamu. Sasa Idi Makonde, ukija kwangu ninaambia shehe, mimi mwanafunzi wako nina mwaka wa 4 huu, kuonesha mimi nakupenda shehe, nipe binti yako. Unafanya shughuli gani? Ah shehe, mimi nipo tu nangoja hitima mfungo 3 yangu ya haiwezekani shehe. Wa ila nikupokee mimi sasa na kuwa baba pia kwako, nikuelekeze basi mwanangu, utafanya hivi, nitakupeleka mahala pale, utaganga njaa au nitakufungulia kigenge. Baba wa mke kumsaidia mkwewe pia ni katika dini, eh? Si mwanao yule? Mwanao yule. Lakini sio mtu unamwacha umjui jui tu na shughuli. Nayo shughuli yoyote ya kufanya nayo ipi hiyo baba? Usidhani kwamba anakupekua. Pengine anataka akusaidie. Sio kuwasimanga walimu wa madrasa na maimamu. Kuna watu wengine hawajaelewa. Na ndio maana mara nyingine ninasema angalia sheria ya mke wa kwanza. Huna hata mmoja, angalia utaratibu tunavyouanza nao. Vipi wewe una mke mmoja hali ngumu unakurupuka unaongeza wa pili, wa tatu? Acha kuolea midadi. Mungu akikupokelea mipango ukaleta watoto kila kona, utafika watoto 27 kuliko unga unga. Matokeo yake unapigana watoto wako watupu, unagombelezea, unamnyonga mmoja. Kwa nini unampiga mwanangu? Yule mwingine nesi alimwambia unga unga, baba na mimi mwanao. Wewe mwanangu mimi nimekupata wapi? Mimi mtoto wa fulani. Ah basi basi nyewe wanangu twende dukani kwa chukue pipi. Kagombelezea wanawe wanapigana, mmoja hamjui. Kila mahala akiweka imo. Na sasa hiyo hivyo. Watoto wanahitaji matunzo, nayo ni katika dini. Alhalatu thania an yajida mu'ana nikahi, yale yanayotakikana kwenye ndoa anayo, si ndio hivi eh? Shida iko wapi? Walakinahu ghairu muhtajin ilaihi, lakini yeye hataki huko kuoa. Ata ibn Abi Rabah, tabi'iyun jalil, mwanachuoni mkubwa kabisa, amesoma kwa masahaba mpaka amekufa hana mke. Ata ibn Abi Rabah amekufa hana. Amtajeni mwingine katika wanachuoni wakubwa, nyewe mnasoma soma. Nani mwingine mtu maarufu tu? Hiyo kila mtu anamjua, ndio maana nilisema nijua mtataja huyo huyo. Imamu Nawawi, imamun fil fiqh wa imamun fil hadith. Alikuwa nguli katika elimu, lakini kaondoka bure. Nasemaje? Ila akufa mzee, miaka 40 na ngapi sio amekufa. Tamim kubwa. Sasa mambo anayo, lakini ndoa haihitaji. Vijana anasema najipanga kidogo, lakini ukisema unajipanga usichukue watoto wa watu, jipange kweli. Omari, sio ninajipanga, alafu mtoto mmoja binti anakuja kufuta Dakika 45 hajafuta tu. Sura gani? Inna atainaka. Allah tuongoze. Imma liajizihi bijabbin, imma yeye hahitaji ndoa. Sura ya kwanza anashindwa jambo, yani liajizihi, ay liajizihi aljimaa, kwa kushindwa kwake kunini, hawezi kunini, bijabbin, kwa sababu ni kibige, kuna jambo lilitokea kakatika, kimebaki kipisi tu, bijabbin, kwa sababu ana kibige tu kidogo. Asianze kujikagua mi vipi? Wewe mwenyewe unajijua. Kuna mtu hahitaji ndoa, sababu yake yeye ni kibingu, imekatika. Na kama sio sababu hiyo, au taanini, au kwa sababu ya ugojo, ncha msuli, taanini, kupatwa na tatizo la kukosa nguvu, kupatwa na tatizo. Ndio maana yule mtu anaitwa nani? Ininu. Yeye kashindwa. Au kana bihi maradhun daimun, au alikuwa na tatizo lingine la kudumu linamsababisha. Wanasema wazee, kama kweli wapo wazee hapa, mwingine anaangukiwa na kitovu, mwingine sijui inatokea nini, au shida nyingine yote ambayo inamfanya ashindwe kunong'ona na mke hata kama ataoa. Sawa sawa. Au kana bihi maradhun daimun wa nahwu dhalika, na shida nyingine yoyote. Tunasema fahadha aidan nini yukrahu lahu, na huyu mtu huyu naye vile vile kuoa kwake inakuwa nini? Karaha. Na yeye anataka istimtaa, lakini istimtaa yake ataoa mwanamke atakuwa anaishia kuwapia tu, wallahi wa billahi, kitokea mambo mazuri siku utaniona. Basi anayo haki hiyo, sio haramu. Ndio hiyo wanayosema kwa sababu watu wa madhhabu ya Imam Shafi, ukisikia jawazu ma'al karaha, ndio vitu kama hivi. Jawazun, unajua hii fikihi hii. Na kuna kitu kingine kinaitwa khilafu sunna. Tusikimbilie kwenye bida. Kuna kitu kingine kinaitwa khilafu, sio maana yake ni bida. Tutafika mahala tutasema, twende bana. Muda mwingine tunakuwa na mzuka mzuka kidogo. Wa in lam yakun bihi illatun, kama hakuwa na bwana huyu sababu yoyote, wa huwa wajidun liluhba, hali ya kuwa mtu huyo yale vile vitakikanavyo anavipata, fahadha la yukrahu lahu nikahu, mtu kama huyu sio karaha kuoa. Ikasemaje? Lam yakun bihi illatun, hana dosari yoyote. Hana nini? Dosari yoyote. Illatun wa huwa wajidun, hali ya kuwa mtu huyu ni mwenye kuvipata nini? Lilohba, vile vinavyotakikana, chumba anacho na kadhalika. Kulala sio lazima kitanda, inawezekana ikawa mkeka ukaukunja vizuri wa kigodoro, basi sema huwezi kuoa, kwa nini una godoro? Kule ni kujikonja sasa kwenye kulala. Unaweza ukaoa ukiwa na mkeka tu na ukunja vizuri, yenu yanaenda, na Mungu akileta kheri na watoto watapatikana. Haikuwekwa sharti ya kupata watoto godoro. Muda wa kuwa pa kukaa, chumba mnacho. Naam. Atakhalli lilibadati, kujitenga kwa kufanya ibada tu. Atakhalli lilibada, huyu ambaye ana mapungufu ya vitu akiamua kuwa anajishughulisha na ibada wakati wote, kuswali, kufunga, nyiradi na hivi Qur'ani, yani yeye yuko bize na ibada huyu, sawa sawa. Lahu afdalu, kwake ndio vizuri zaidi. Akaamua achane na habari ya kuoa, ajipinde tu na ibada tu wakati wote, akiacha subhanallah bihamdihi subhanallah, ma la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, tabarakallah dhul jalali wal ikram, tabaraka. Wakati wote yuko bize, mashallah, waliula mpaka pale mambo yakitulia sawa sawa, tena ndo anakwenda kuoa. Yani yale yatamsaidia pamoja na ile aliyoitaja Bwana Mtume kufunga, itavunja vunja ile hamu ya kutamani kuwa na mke. Fa in lam yakun mushtaghilan bil ibadati, kama hakuwa mtu huyu ni mwenye kujiweka bize, mushtaghilan, mwenye kujiweka bize bil ibadati, kwa mambo ya ibada, famal afdalu fi haqihi, kipi kitakuwa bora zaidi upande wake? Fihi khilafun, manake mtu mwenyewe kwa mfano ana genge, ana duka, ana mke na ndiyo mipango, ana mke anataka, anakaa dukani adhana, anaenda kuswali, akimaliza anarudi tena pale pale, wateja wenyewe ndo hao. Kwa mtu huye ghairu mushtaghilan bil ibada, si ndio hivi? Hayupo bize na ibada, anashughulika na kutafuta hela. Akienda kuswali dakika zake 5 6, anarudi dukani kwake kuuza unga, na wanakuja wanawake, si umenielewa? Anaweza kugawa unga bure huyo. Watu wa adabu wanasemaje? Hubbuka shay'i yu'mika wa yusimu, kunogewa kwako na kitu fulani kuna kufanya uwe kipofu na uwe kiziwi. Watu kila wakisema we uelewi na uoni, matokeo yake duka linafilisika. Nakuja unacheka cheka tu. Mama Juma wenzetu anafaidi bana, nipimiege uko unga kilo moja, chukua kilo 1.5 inshallah. Anasema katika hili kwa wanachuoni kuna gogoro, lakini arrajihu anna nikaha afdalu, kauli rajihi yenye nguvu, bora aoe tu, taenda kujua na mbele ya safari huko. Kashazidiwa huyo. Lialla tufdhi bihi albatalatu walfaraghu ila alfawahishi, ili isisije zikamsukuma bihi, kwa sababu ya hali aliyokuwa nayo, isije ikamsukuma nini? Albatalatu, ule ushujaa wake, ujana wake, ule ungangari alionao, usije ukamsukuma. Walfaraghu, na nafasi aliyokuwa nayo, manake muda anao, afanye ibada mara kwa mara, ila maza ila alfawahishi, akamsukuma akaenda kufanya matendo machafu. Bora aoe. Kikosa shughuli utakaa unatia story na mkeo. Wallahu a'lam. Qala, akasema Imamu Abu Shujaa, wayajuzu lilhurri, na anaruhusiwa mtu ambaye sio mtumwa, mtu huru, an yajmaa baina arba'i haraira, akakusanya kwenye ndoa kati ya wanawake huru wanne, akaweza kuwa yuna wake wangapi? Wanne. Yani mwanamume huru akaoa wanawake huru wangapi? Wanne. Anaruhusiwa ukawa na mke mmoja, wawili, watatu, wanne, unaruhusiwa. Sawa sawa, eh? Wayajuzu lilhurri, anaruhusiwa mwanamume huru an yajmaa baina arba'i haraira, akakusanya kati ya wanawake huru wanne, watatu kushuka chini. Lakini wala abdi, na mtumwa, wala abdi ay wayajuzu lilabdi, na yamfalia mtu mtumwa baina thnataini, yeye si nusu, yeye mtumwa akiruhusiwa na bwana wake, si ndio hivi eh? Yeye kuwa mwisho mitala yake mwisho wangapi? Wawili.
Mpaka apate uhuru ndo anajikonja tena kuwa na watatu, wanne, mtumwa mwisho wawili. Yahrumu ala rajuli lhurri, ni haramu kwa mtu mwanamume huru an yajmaa baina akthar min arba'i niswa, akakusanya kati ya zaidi ya wanawake wangapi? Wanne. Ni haramu. Lianna Ghailana, kwa sababu kuna bwana mmoja sahaba alikuwa anaitwa Ghailan, aslama ala asharati niswa, riwaya nyingine imepita 9 Alisilimu akiwa na wake 10. Ghailan aslama ala ashri niswatin, faqala lahu an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume alimwambiaje? Amsik alaika arba'an, baki na wake wanne tu, wafarik sairahunna, waliobaki achana nao. Kwa hiyo sita wote ateue nani na nani kiboko, wanne abaki nao, sita waruhusu. Ghailani alifanya hivyo kwa amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya iliyopokea Imamu Abu Daud. Imamu, mimi nachozungumzia radi kama radi. Unamuona mtu jambo hilo analiongea lina episode mpaka 20, namba 1 naleta nyingine, namba 3 naleta nyingine. Kuna radi hapo, kuna kitu kingine. Nyinyi mnanielewa ninachokisema? Yaani unaona hapakusudiwi dini, ni mapambano. Sasa kwa mtu mwenye akili timamu ni bora kunyamaza, kwa sababu kanuni, ukienda kuoga mtoni ukavua nguo zako unaoga, kaja chizi kavaa nguo mbovu mbovu, kachukua nguo zako anaondoka nazo. Ukimfukuza chizi usema mwendawazimu huyo, mwendawazimu huyo, yeye anazo mbovu, wewe una hata moja. Chizi nani? Hausieleweki. Wewe una hata moja, yeye anazo lakini mbovu, chizi unakuwa wewe. Sasa wakati mwingine unagundua hapa hakuna. Kwa hiyo radi ipo na lengo lake ni kurekebisha. Ukiwa ni munsif, umeshindwa kumkabili ndugu yako kama alivyotamani Imamu Shafi'i, tajannab linushika fi infiradi, kama una nasaha zako na kuomba nipe mimi peke yangu, sitaki kueleza zile beti zote. Sasa si umeshindwa, si ushasema kwenye mtandao, imekwisha. Yule uliyempa nasaha na kumrekebisha, wewe huna jukumu tena la kumng'ang'aniza, lazima afuate unavyotaka wewe. Fadhakir innama anta mudhakkirun lasta alaihim. Nenda katika surati Al-Kahf, wa kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur inna a'tadna lidh-dhalimina. Wewe unalazimisha lazima afuate unavyotaka, ndio nasema hakuna radi, kuna shida. Sasa kama unampata mtu na yeye mbogo, ukimaliza radi naye anachukua maneno yako anaanza kupiga neno moja moja. Hapa katumia maneno haya, katumia vibaya, kadha kadha. Sasa inakuwa kazi sasa, mmeama kwenye radi ya jambo moja, mnaparurana nyinyi. Na kitakachofuata ni kutengeneza uadui kati ya Muislamu na mbaya zaidi, uadui kuwa Muislamu na Muislamu, alafu mashehe. Mimi nikiwa nagombana na wewe, mashehe watupu, ugomvi huu unaambukiza huu, unakuwa ni maradhun mutaaddi, na wanafunzi wangu watakuchukia na wanafunzi wako watanichukia. Anayejua dini hawezi kufanya vile, atarai maslahi. Si unanielewa au hujanielewa? Radi ipo na lengo lake kurekebisha palipokosewa. Vema ni kumkabili aliyekosea. Inawezekana wewe umekosea, umekosoa kwa sababu ulifanya nini? Kuna kisa niliwahi kukisema mwaka jana cha ujanani, lakini ni kisa kimetokea kweli. Matukio mawili. Vijana walikuwa hapa, tuna timu yetu hapa ya mpira inaitwa Jamaica. Hakika kabisa tukio hili. Vijana wanapenda sana, na wewe ni katika vijana. Mtu akiteleza kuongea neno akilitamka vibaya, vijana wanapasiana. Sasa kuna kijana katika kuongea kuna maneno mawili kayakosa. Alitaka kusema Musa akasema Musha. Saa sita akasema shashita. Akawaambia watu, jamani msikilizeni huyu.
Musa akasema Musha, saa sita akasema shashita, kakoshea, na yeye mwenyewe kakosea. Yeye badala ya kusema kakosea, na yeye akasemaje? Kakoshea. Kwa hiyo inawezekana lengo lako umkosoe mtu, wewe ukaharibu zaidi. Jana mmoja anaitwa Bagio pale, alikuwa anataka kupiga kona mazoezini Jamaika hapa Mzizi. Haya matukio yote nakwambia yametokea kweli. Kuna mtu kakosea kusema kule, akasema nataka kusema piga kona, akasema piga chona, na yeye akataka kumrudishia, siwezi kupiga chona, chini kuna diwe. Badala ya kusema chini kuna jiwe, akasema chini kuna nini? Kuna diwe. Kwa hiyo hili nalo tuwe makini sana. Ndio maana yule tabi alisema man tamarraghat jawarihuhu fi shahawati hurima safaa alfikri. Maisha yako ukikaa kimatamanio zaidi ya kidunia, unanyang'anywa mpaka akili nzuri ya kuliendea jambo. Inawezekana jambo utakiwa uliendee kidogo tu limekwisha, lakini kwa sababu kutumia busara, mihemko, matokeo yake unakosea mara 11. Nilitoa kisa, ndio darasa lenyewe ile. Wakati wa utawala wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, mara moja Sayyidina Umar alikuwa na timu yake wanakagua watu wanaoenda ovyo. Akaletewa taarifa kuna vijana wamejitenga kwa hapa kwetu Dambweni, wanapika gongo na wanalewa huko. Sayyidina Umar na jeshi lake walikwenda usiku wakaparamia ukuta ili kwenda kuwakamata Waislamu waliojitenga wanalewa usiku mwingi kwenye ubanda. Mlevi mmoja akamuona, alitoka mistari maarufu, wafitiyatin wali'u fi rahati fantabadhu lahum makanan wajaddu ta'atiyaha dhaharta haitahum lamma alimta bihim wallaylu mu'takiru al-arja'a sajiyaha qalu makanaka ji'na biwahidin wajitana bithalathin la tubaliha wasta'dhin an-nasa an taghshiya buyutahum wala talimma bidarin aw tuhiyaha wala tajassasu fahadhihi al-ayu qad nazalat wa lam tadhkur nawahiyaha. Maneno amesema nani? Mlevi yuko full tanki. Omar na askari wake wapo juu ya ukuta. Wafitiyatin wa uruba inaitwa hiyo. Huenda kuna vijana fulani wamekolea, wamezama kwenye starehe zao, waliu fi raha, lakini wajaddu taatiha, walijitahidi wenyewe kujificha. Dhaharta haitahum lamma alimta bihim, lakini wewe uliuparamia ukuta wao ulipogundua wapo ndani, ulifanya hivyo. Wallailu mu'takiru al-arjaa sajia, usiku ulikuwa tayari ushafunika guo lake la kiza. Safahta araahum fiha, ulianza kuwasema na kuwatajia vibaya aibu zao, kuwasimanga. Safahta araahum fiha fama labithu an wasauka tasfiyaha, hawakusubiri wakuache uendelee kuwasema vibaya. Qalu makanaka, wakakwambia Omari, tulia hapo hapo juu, tulia kama moja. Jiina biwahidin, si tumefanya dhambi moja tu ya ulevi. Wajiitana bithalathin la tubaliha, wewe umefanya dhambi tatu, zako tatu hukumaindi, umemaindi yangu moja. Mlevi yuko wafityatin wali'u fi rahati fantabalu. Mlevi anataja kasoro, si tumelewa moja. Kosa la makosa yako wewe matatu, akaanza kutaja. Wasta'dhini nnasa an taghshia buyutahum. Kosa la kwanza, dini inasema bisha hodi kwenye nyumba za watu, sije ukaona aibu zao. Wewe hujapiga hodi, mparamia ukuta. Kosa lako la pili, wala talima bidari na utuhiyaha, usiingie nyumba yote mpaka kwanza utoe salamu. Wewe hata salamu hujatoa. La pili hilo. Wala tajassasu. La tatu, Mungu akasema msipekuane. Akasema fahadhil ayu kadina, aya matatu yote aya zimeteremka, wala mtadhkur nawahia. Wewe kuangalia makatazo matatu hao, umeangalia kulewa tu. Unanielewa bwana? Kwa wakati mwingine sisi mihemko tunakosa busara. Inawezekana sio kosa wewe umeelewa vibaya, au inawezekana ni kosa kweli, bali ulitakiwa utumie busara kumsaidia, lakini kwa sababu ya mihemko ndio tunaharibu.
Na tunatoa mpaka fatwa zetu. Eh bana, twende huko, imekutosha majibu. Au sio yule?
Huyo
Ah, shemeji yangu. Twende Sheikh Muhammad.
swali langu mimi shekhe, moja mbili
Oh.
moja,
Haya.
kama sikusinzia, kama yule mtu wa mahakamani.
Aha.
Tumesema kwa huyu mtu mwenye kuoa kuna mambo matatu: moja ni sunna, karaha na haramu, kama sikusinzia. Lakini tukampata mtu anini nino yule akiwa ameshindwa kabisa, akakubaliana na mwenzake, atashikashika tu, atakubaliana, tutaendelea kuishi
Ininu. Istimtau nayo.
hapo. Kwanza swali langu, je, hiyo ndoa pale kwanza imethibiti? Swali langu la kwanza hilo. Lakini je, imekuja kumpata hiyo ninu akiwa mtu tayari kishakuwa mtu mzima kama billahi, kama mimi hapo, Mwenyezi Mungu atulinde na hilo. Imekuja kutokea wakati huu niliokuwa nao, nikakubaliana na mwenzangu, bwana, sukari imenipanda zaidi na mambo hayaendi vizuri, tukubaliane, tuvumiliane, tushakuwa na watoto na wajukuu. Lakini kila akija mwenzangu na anaingia chooni anakoga, akienda sokoni akirudi anaingia chooni anakoga. Je, mimi nibaki mpaka muda gani nivumilie jambo hilo? Kuna muda gani wa kuvumilia? Swali langu la
Swali la kwanza, ikiwa itafungwa ndoa mwanamume ana shida hiyo, je, hii ndoa itakuwa imethibiti? Ndio hivyo eh? Katika masharti ya ndoa hakuna fanyo. Kuna watu mtaani wanasema sijui kuna masiku ama miezi ndoa ikifungwa kama hajakutana na mkewe ndoa hakuna. Sheria hiyo hakuna. Inaweza ikafungwa ndoa leo wakakutana baada ya miaka 15. Ndoa ina masharti yake na nini? Nguzo zake. Kutano la kindoa sio sharti la kutimia kwa ndoa wala sio nguzo. Ndoa inaweza ikafungwa leo wakakaa wanandoa hata miaka 30 hawajanini, na ndoa iko pale pale, haijatetereka na wala haijashuka. Na ndiyo maana tuliwahi kusema katika masala ya talaka, kitendo cha mwanamume kutengana na mkewe pasina talaka, hata ingekuwa miaka mingapi haitoshi kuwa ni talaka. Hata kama hawapo pamoja kwa miaka mingapi, bado yule mwanamke ni mke wa mtu na huyu mwanamume ni mume wa mtu, na akifa mwanamume mke anarithi, na akifa mwanamke mume anarithi. Kwa hiyo na hiyo ndoa iko sahihi hata kama hakuna kunini kabisa. Lakini la pili, kwamba imekupata hali hiyo uzeeni au kwa sababu ya dharura ya maradhi yaliyokutokea, na mkakubaliana mvumiliane, mkavumiliana. Sasa sijajua huyu ambaye anamuona mwenzio akienda sokoni anarudi, akienda huko anarudi, anaoga. Anayeoga sana mwanamume mwanamke? Mwanamke eh? Kwani kuoga haramu? Kimuona mwenzio mkewe anarudi anaoga, basi jua msafi huyo. Ehe, ataki tatizo la kiibiti. Na hapo itakuwa vizuri hivyo anavoogaoga ni dalili kwamba anajipenda. Alhamdulillah. Ha? So kwa maana hiyo Sheikh Muhammad.
siwezi tena kuvumilia hii, muda gani?
Shekhe, suala la mwanamume kuacha mke halina dakika, wiki wala sekunde. Unaweza ukawa sasa hivi unamaliza ndoa unaacha wakati huo huo. Na mwanamume hamwambii mwanamume mwenzake acha mke, hasa sisi ambao dini yetu sio bora. Atakwenda kukutengenezea ugomvi kwa mkewe kwamba aliniambia fulani ni kuache. Shekhe akija rafiki yako mwambie tuvumilia kama Mtume alivyokuwa anamwambia zaidi. Alimwambiaje? Amsiki alaika. Analalamika, Mtume anamsikiliza. Akimaliza, amsiki alaika zaujaka, baki na mkeo. Sasa swala umeshindwa, utajua wewe baada ya masaa mangapi, wiki ngapi, siku ngapi, mia hiyo utajua wewe. Hapa nimeshindwa, utaacha mwenyewe bila kukwambia mimi. Mwingine anafumania mkewe anabaki naye, mwingine anafumania mkewe habaki naye, na mwingine habaki naye kwa maana anamuacha, mwingine habaki naye kwa maana anamkomesha, sikuachi na sikutaki. Si mmenielewa? Uamuzi unao wewe, ila mimi nitakachoweza kusema usitengeneze uadui na mwanamke.
Hilo naweza nikasema usitengeneze uadui na nani? Sasa suala unavumilia kwa muda gani utajua wewe. Sitaki kuvumilia utajua wewe. Zaidi ya kuwa Mungu kasema fasabrun jamil, subra iliyo njema ndiyo jambo bora. Allahu musta'an. Sheikh Muhammad, umenielewa bwana? Wewe unaonaje? Unavumilia muda gani? Allahumma rabbana allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Fahma an-nabiyyin, fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin. Allahumma rabbana iftah lana baba kulli khairin wa ni'matin wa sa'adatin wa amnin wa salamatin wa tawfiqin wa ridha wa rizqin wasi'in mubarakin fihi ya rabbal alamin. Wa amitna ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Sallallahu nabina.